Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimehappen bwana. Hii ni moja kati ya update ambayo inasemekana kwamba kuna uwezekano wa investment mpya kabisa kutoka kwake Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond bwana ameinvest katika sehemu tofauti tofauti, ukiachana na brand deals ambazo anafanya, yani zile endorsement, lakini pia vile vile Diamond Platnumz anajishirikisha na biashara tofauti tofauti kama mwekezaji. Kwa mfano tukiangalia katika upande wa television na radio, yani hapo tunazungumzia investment ambayo amefanya katika upande wa media. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond ana Wasafi TV na Wasafi FM Radio. So ukiachana hizo, pia vile vile Diamond Platnumz yupo katika moja kati ya kampuni za stand up comedy hapa Tanzania ambayo inafahamika kwa jina la Cheka Tu. Huko napo pia Diamond amewekeza mpunga, anafanya investment kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kwenda mbele kwa ajili ya kutoa fursa zaidi na kutengeneza pesa kwa vijana. Lakini sio hapo tu, tunafahamu biashara nyingine tofauti tofauti ambazo alishawahi kuzifanya hapo zamani kama vile karanga pamoja na perfume na vitu vingine kibao, na pia vile vile alishaanzisha mpaka online streaming platform kwa ajili ya kuuza kazi za kwao pale Wasafi, wasafi.com, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya pia vile vile mauzo ya kazi zao za muziki online. Lakini pia sasa hivi ni kwamba kuna fununu ambazo zimesambaa kwamba Diamond anakuja na anajikita tena katika swala zima la mpira. Tumeona kwamba ameshaanza kushow interest baada ya kuwa moja kati ya masupporters wakubwa sana wa Simba Sports Club. Kama siku ile tunakumbuka siku ya Simba alikuwepo pale kwa ajili ya performance na pia vile vile alitengeneza mpaka wimbo, lakini sasa hivi inasemekana kwamba anakuja na timu yake yeye mwenyewe ya mpira wa miguu kama vile tunavyoona kwamba kuna timu tofauti tofauti hapa Dar es Salaam kubwa kama vile Azam, pia vile vile kuna Simba pamoja na Yanga, basi kuna Wasafi FC ambao tumeona vijana wakiwa wanajifua uwanjani, na hii hapa ni moja kati ya update ambazo zimesambaa baada ya kupostiwa katika Insta story ya moja kati ya watu ambao wako karibu na Diamond Platnumz. Huyu hapa si mwingine bali ni mhasibu wa Wasafi pale ambaye anafahamika kwa jina la Don Fumbwe. So Don Fumbwe bwana ndo ameposti hiyo clip afu akaandika pale Wasafi FC, Wasafi FC, yani Wasafi Football Club, ambapo watu wengi sana wamejiuliza kwamba hiyo Wasafi FC kivipi inawezekana kwamba Diamond anataka kuinvest katika upande huu hapo wa mpira kama vile Azam walivyofanya. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hii idea au hizi fununu? Je, unahisi kama vile ni kitu kizuri au la? Weka maoni yako katika comment section na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakaokuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.